Hizi ambazo zimeletwa zilizotafutwa na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimesambazwa nchi nzima, wilaya zote pamoja na Hanang' zimekuja pia na Nangwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa tuleta milioni 80. Nazo taarifa mzuri sana kwa wananchi, wazazi, mlichangia changia kama milioni 4 hivi mkaongezea. Kwa madarasa yetu yamejengwa kwa milioni 84 na yana madawati ndani. Nimekagua kutoka kule mpaka hapa, nimeingia ndani kupita na kuangalia na ceiling board, nikakuta nje huku ni PVC na balbu imekaa vizuri na waka vizuri, viwango ni vya hali ya juu. Jipigeni makofi. Ndani ya halmashauri tuna ile 10% ambayo baadhi ya halmashauri nchini kwa mwaka wanakusanya mpaka bilioni mpaka 4-5, na makusanyo haya kila halmashauri na kipato chao. Tumeanza kuona baadhi ya halmashauri zinatumia vizuri fedha ile. Kutoa shilingi 200,000 ukasema umewaridhisha watu, wakati mwingine anayepata shilingi 200,000 sio mlengwa. Tuna walemavu, tuna wanawake, lakini tuna vijana. Unaposema sio walengwa, unaweza kuwa malipo haya shilingi 200,000 unampa fursa mtu, au umetengeneza kundi unalipa 200,000 zinarudi kwako moja moja na nusu nusu tu anabaki nayo yeye kwa sababu alikuja ofisini. Twende tubuni, tuone namna mzuri ya kutumia fedha ile 10%. Utaratibu huu ni mzuri zaidi kuliko kuduchu duchu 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 ambacho ukisambaza hakuna impact. Mkurugenzi, buni hilo, kaa na maafisa maendeleo ya jamii ili muone namna nzuri ya kuwaendeleza hawa. Leo nawapongeza sana. Kitendo cha kuwaweka vijana pamoja, ukawatafutia vyanzo ni jambo muhimu sana. Rais wetu pia Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akituambia tuwe na muono wa mbali unaoangalia pia Watanzania na mahitaji yao. Hata kama hatujawafikia sisi tuwafikie, tuwaambie twende hapa, twende hapa, na kila tunakoonyesha kwenda kuwe na manufaa. Na vijana wetu nchini, pale ambako wanajua serikali na shauri 1, 2, 3, kwa watulivu, ili kuwawezesha watendaji wetu kuwapangia mipango hiyo na waweze kuwafikisha pale ambapo wanatamani wafike. Wilaya hii imenufaika kwa ujenzi wa madarasa mapya 92. Muone nia njema rais wetu Mama Samia anavyowapenda Watanzania, anavyopenda watoto wa Kitanzania. Madarasa haya yanawezesha mtoto wa Hanang' aliyefaulu darasa la 7 atakiwa kwenda form 1, wote waende mara moja. Na hapa leo hii tunaamini wote wameshakwenda, hatuhitaji kusikia kuna mtoto wa Tanzania amefaulu leo ajenda shule. Na mkuu wa wilaya afuatilia mtoto yupi hajaenda shule, kwa nini? Hakuna shule isiyokuwa na madarasa na madawati. Kwa nini hajaenda? Nataka niwaambie wazazi, wa baba mko hapa, wa mama, mtoto wa Tanzania kwenda shule ni lazima. Sera yetu inasema mtoto wa Tanzania lazima apate elimu, lazima apate elimu. Mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima.